Mada yetu ya 8 ni makundi makuu ya vyakula. Tuna makundi makuu ya vyakula ambayo ni makundi makuu matano. Makundi haya ndiyo yanayosaidia mwili wa binadamu uwe na afya njema. Leo nitajaribu kukuchanganulia kwa ufupi tu uweze kuelewa makundi makuu ya vyakula. Kwanza kabisa napenda nikutajie makundi ya vyakula tunayoyajua kitaalamu. Tuna vyakula vya wanga, tuna vyakula vya mafuta, tuna vyakula vya protein na tuna vitamin pamoja na madini. Kitaalamu tunaweza tukafafanua zaidi kwa kusema tuna makundi makubwa ya vyakula tunaita kwa kitaalamu macronutrients, na tuna makundi madogo ya vyakula tunaita micronutrients. Makundi makubwa ni wanga, protini pamoja na mafuta, na makundi madogo ya vyakula ni pamoja na vitamins na madini. Tunaweza tukachanganua zaidi pia kwa kutumia mfumo huu. Kuna vyakula ambavyo vinajenga mwili wa binadamu ambavyo ni vyakula vya protein, na kuna vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu na joto, vyakula vya wanga pamoja na mafuta. Na tuna vyakula ambavyo vinaendesha shughuli za mwili ziende katika spidi inayotakiwa na kuongeza kinga ya mwili. Vyakula hivi vinaitwa vitamins pamoja na madini. Kwa hiyo basi madini na vitamins zinafanya kazi katika mwili wa binadamu kama catalyst. Vinafanya kazi kama catalyst, viwezeshi kufanya shughuli za mwili ziende katika spidi inayotakiwa. Na nikikwambia nitajie vyakula, makundi makuu mawili ya vyakula ambayo yanaupa mwili nguvu na joto, ni vyakula vya mafuta na vyakula vya wanga. Hivi unafahamu ya kwamba gramu moja ya vyakula vya wanga ikiunguzwa mwilini kutengeneza nguvu na joto unapata calories 4. Hivi unafahamu ya kwamba gramu moja ya vyakula vya mafuta vikiunguzwa mwilini ili upate nguvu na joto unapata calories 9. Kwa hiyo ukiunguza mafuta gramu moja unapata nguvu zaidi ya mara mbili aliyeunguza wanga. Siku zote vyakula ambavyo vinapandisha sana sukari vinaleta njaa haraka. Kwa hiyo sisi wataalam tunaamini ya kwamba chakula ambacho kinapandisha sana sukari kinasababisha high postprandial glucose, kinaleta njaa haraka, kinaleta hypoglycemia. Kwa hiyo sukari ikipanda, kinachofuata sukari inashuka haraka, unapata njaa haraka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunachanganua. Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ujue ya kwamba vyakula vya mafuta pia huwa vinaupa mwili nguvu na joto, na mwili ukiunguza vyakula vya mafuta unapata nguvu zaidi ya mara mbili unayekula wanga. Wamasai wanakimbiza digidigi, anakimbiza digidigi, akimpata digidigi anamchinja, anamchoma, anakula, anaendelea na uwindaji porini. Hamna ugali, hamna ndizi, hamna viazi, hamna mihogo, hamna cha mahindi ya njano, hamna cha mtama mweusi mwekundu. Hawana hivyo vyakula kwao. Wao wanakimbiza digidigi, wanamkimbiza mnyama pori, wakishampata wanampata, wanamchinja, wanamchoma, wanakula na wana nguvu hatari. Nataka nikupe scenario moja. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaaminishwa ya kwamba ukilamba glucose mwili unatengeneza glycogen nyingi. Kwamba ukilamba glucose nyingi kabla hujakimbia riadha au kabla mechi ya mpira haijaanza, Kwamba utakuwa na nguvu nyingi kwa sababu utakuwa na glycogen, utakuwa na hifadhi kubwa ya glycogen kwenye misuli. Kadiri siku zilivyoenda, ikafika hatua tukaelekezwa ya kwamba mbali na kwamba wewe umelamba glucose na glycogen store yako ni nyingi, uwezo wako wa kuperform uwanjani unakuwa ni mdogo. Huwezi ukalinganisha na mtu ambaye mwili wake ameutuni kuunguza mafuta. Kwa hiyo kama wewe mwili wako umeutuni kuunguza mafuta, hata usipolamba glucose huwezi ukashindana na mlamba glucose. Yaani wewe unakuwa na pumzi zaidi kuliko yule ambaye analamba glucose. Ndio maana nilikuwa namsoma profesa mmoja ambaye ni daktari wa sports and nutrition ambaye sasa hivi anafundisha cricket team South Africa, sorry, Australia. Daktari huyu anakuambia kwamba ameona maajabu makubwa sana baada ya kuwabadilishia wanamichezo mfumo wa kula, na ameshangaa performance zao uwanjani zinaongezeka kwa spidi mno. Sasa sisi bado tuko nyuma sana, tuko tunaamini ya kwamba ukila wanga ndo unapata nguvu. Wanga ni kama moto wa mabua, unawaka vuu, halafu unapotea haraka. Lakini vyakula vya mafuta ni moto wa magogo. Moto wa magogo unawaka polepole. Kitaalamu, vyakula vya wanga ukila vinakaa masaa 2 mpaka 3 njaa. Vyakula vya mafuta ukila una uwezo wa kukaa mpaka masaa 6 mpaka 12 ukiwa hauna njaa. Sasa wewe chagua chakula gani ambacho ni kizuri kwako. Sasa huo ni mchanganuo wa kwanza. Tunataka tuone mchanganuo wa pili wa makundi ya vyakula. Sasa tuchanganue vyakula kutokana na mwitikio wa mwili wako. Ukila vyakula vya wanga, mwili wako huwa unaitika, na ukila vyakula vya mafuta, mwili wako unaitika. Mwitikio wa mwili kila unapoweka aina fulani ya chakula. Mfano, ukila vyakula vya wanga, tukiangalia mwitikio wa homoni ya insulin kutemwa kwenye damu utakuwa ni mkubwa ukilinganisha na vyakula vya mafuta na vyakula vya protini. Kitaalamu tunasema ya kwamba vyakula vya wanga ni powerful insulinogenic, ni vyakula ambavyo vinachokoza sana kongosho kumwaga homoni inaitwa homoni ya insulin. Vyakula vya protini vinafuata, na vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta vina uwezo mdogo sana au hakuna kabisa katika kupandisha homoni ya insulin. Kumbe vyakula vya wanga vinapandisha sana homoni ya insulin. Homoni ya insulin ni nini? Unene au uhifadhi wa mafuta katika mwili wako ni tendo linaloratibiwa na homoni za mwili wako. Kwa ukipuuza uhusiano kati ya mwitikio wa homoni ya insulin na chakula unachokula, huwezi ukadhibiti ugonjwa wako, huwezi ukaufanya mwili wako uunguze yale mafuta yaliyokalia ini. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunachokifanya, tunaangalia mwitikio wake. Tumeona wanga inaongoza, inafuata vyakula vya protini, inafuata vyakula vya mafuta. Homoni ya insulin katika mwili wa binadamu huwa ni potent lipolysis inhibitor. Inachukua ile sukari iliyozidi inahifadhi katika mfumo wa mafuta, na ikishahifadhi katika mfumo wa mafuta, ile homoni inayazuia yale mafuta yaliyohifadhiwa yasitumike. Kwa hiyo kumbe, unapokula vyakula vya wanga ni kama vile unachukua hela yako mfukoni unaenda kuiweka kwenye fixed bank account. Nazungumzia sasa kwa wale ambao mnahitaji kupungua na bado unaukumbatia wanga. Vyakula vya wanga sio tu vinakupandishia sukari, vinakuzuia usitumie ile mafuta, uondoe hicho kitambi kilichokung'ang'ania.
Unakuta mzee anahangaika anakimbia barabarani, akirudi nyumbani anapiga dona hivi, akirudi nyumbani anarundika matunda hivi. Unamwambia mzee, hivyo havikusaidii, mwili wako ushachakaa, hauwezi ukavitumia tena, acha, punguza. Ni mkali. Kwa hiyo ukila ugali pap, homoni inaitika, ikija tu kwenye damu ina lock, hauwezi ukayatumia mafuta. Ni sawa kama umechukua hela umeenda kuiweka kwenye fixed bank account. Kwa hiyo vyakula vya wanga vinakuzuia usitumie ile hazina, yale mafuta ya ziada. Kwa hiyo ubaya wa vyakula vya wanga, kwanza vinakupandishia sukari wewe mgonjwa wa kisukari. Cha pili, vinaathiri viungo vya mwili wako, macho, figo, moyo, nguvu za kiume, vyote vinaenda. Tatu, vyakula vya wanga ubaya wake mkubwa kabisa. Vyakula vya wanga ubaya wake mwingine ambao ni mkubwa kabisa, watu wengi ambao wanaendelea kuvikumbatia, vinakuzuia wewe usiende masika, usipungue mwili. Vinakuzuia usipungue mwili. Kwa hiyo kama haupungui mwili, mwili wako hauwezi kufanya matengenezo, kwa sababu mafuta yamekalia ini, mafuta yamekalia moyo, yamekalia figo, mafuta. Kitambi hicho ulicho nacho utakiondoaje kama bado unavikumbatia vyakula vya wanga? Kwa hiyo vyakula vya wanga si vyakula vya kukumbatia. Cha kwanza, umepoteza uwezo wa kuvitumia na vinaendelea kukuletea athari mwilini. Vyakula vya mafuta ni vyakula vya kwanza ambavyo mgonjwa wa kisukari anatakiwa avikimbilie. Kwanza, havipandishi sukari kwa kiwango kikubwa kama wanga. Pili, ni vyakula ambavyo havipandishi homoni inayonenepesha, homoni ya insulin. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo vinakusaidia wewe uunguze hazina. Na tatu, vyakula vya mafuta ni vyakula ambavyo vinakuponya, vinatibia, vinazima moto unaowaka mwilini ambao unakusababisha wewe sukari yako izidi kuwa mbaya. Mafuta asili ni tiba. Nikiongelea vyakula vya mafuta, mwingine anashindwa kuelewa ni vipi. Vyakula vya mafuta siku zote huwa ni mapacha wasiofanana. Vinatembea pamoja na protein. Kwa mfano, kila nyama ni protein, hapo hapo ina mafuta. Ukila samaki ni protein, hapo hapo ni mafuta. Ukila almonds, hapo hapo ni protein, hapo hapo ni mafuta. Ukila nazi ni mafuta. Kwa hiyo hivyo ndio vyakula vya mafuta. Kwa hiyo unaweza ukavikuta mafuta kama yenyewe au vimechanganyikana na vyakula vingine vya protein. Kingine ambacho nitaka kusisitiza ni kuhusu vitamins pamoja na madini. Watu wengi wana fikra potofu ya kwamba vitamin na madini tunapata tu kwenye mboga za majani na matunda. Vitamins zipo za aina kuu mbili. Kuna vitamins zinazotembea na maji tunaziita water soluble vitamins, na kuna vitamins zinazotembea na mafuta tunaziita fat soluble vitamins. Wagonjwa wenye kisukari huwa wanapungukiwa vitamini zote hizi, kwa sababu water soluble vitamin ni vitamin ambazo wagonjwa wa kisukari wanazikojoa sana pale sukari inapopanda. Unapokuwa mwili unahangaika kupunguza sukari kupitia mkojo. Kwa hiyo unapopoteza maji mengi unapoteza pia na zile water soluble vitamin, mfano vitamin C na baadhi ya B vitamins. Pia mgonjwa mwenye kisukari, kwa sababu hali vyakula vya mafuta, anachukua ile krimu ya maziwa anatupa, anachukua kiini cha yai anatupa, nyama hali, unajikuta unapungukiwa vitamins ambazo zinaongeza kinga ya mwili, mfano vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K. Hizi ni vitamini ambazo wagonjwa wengi wenye kisukari wamepungukiwa. Kuna tafiti lukuki zinazoonyesha kwamba ukipungukiwa vitamin A, vitamin D, E na K2, unajiweka hatarini mwili wako kulemewa na sumu za kiutendaji na sumu za vyakula tunaita free radicals. Kwa hiyo unajikuta sasa diet yako unayokula ni diet ambayo inakupeleka kwenye kifo.
Inakupokonya vitamini zote. Nakupa mfano. Ubaya mwingine wa vyakula vya wanga vinakufanya wewe ukaukiwe vitamins na madini. Ukila vyakula vya wanga, sukari ikipanda, unaanza kukojoa vitamini zote ambazo zinaongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo nakupa mfano, mgonjwa mwenye kisukari unakuta anakunywa juisi ya embe. Unamuuliza kwa nini unakunywa juisi ya embe? Anakuambia nataka nipate vitamini. Hiyo juisi ya embe ikipandisha sukari, unakojoa vitamini zote ulizozipata kwenye embe. Kwa hiyo naomba uzingatie haya kwa ushauri wangu ili uweze kupata vitamini za kutosha na mwili usizipoteze. Kwanza, vitamini tutazipata kutoka kwenye makundi makubwa ya vyakula. Vyakula vya mafuta, vyakula vya protein na baadhi ya vyakula vyenye wanga kidogo ambavyo nitakuruhusu kula katika sayansi ya mapishi. Kumbe madini na vitamins ni makundi madogo ya vyakula ambayo unaweza kuyakuta kwenye nyama, kwenye samaki, kwenye mayai, kwenye almonds, kwenye korosho, kwenye mbegu za maboga. Sio lazima ule matunda yenye sukari nyingi ndo upate eti vitamins na madini mengi. Kwa hiyo tunaangalia katika sayansi ya mapishi, tunaangalia vyakula gani ambavyo vinakuwa na madini mengi na vitamini kwa wingi ambazo ni nzuri kwa mgonjwa mwenye kisukari, atarudi barabarani haraka. Hivyo ndivyo tunampatia, tunamuepusha kutumia na vyakula ambavyo vinapandisha sana sukari. Chakula chochote kinachopandisha sana sukari kinakufanya ukojoe vitamins na madini sana. Kwa hiyo nitakushauri uepuke matumizi ya vitu ambavyo vinapandisha sukari sana. Kwa hiyo diet yetu utashangaa tumekupokonya hata matunda matamu. Kwa sababu mwili wa binadamu huwa huwezi kujua hii ni sukari ya Bakhresa, hii ni sukari. Mwili wa binadamu huwa huwezi kubaini kama hii ni sukari ya kiwandani au hii ni sukari ya juisi ya embe. Sukari ni sukari inapokuwa inachakatwa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wananiambia, "Dokta, mimi situmii kabisa sukari, mimi natumia asali tu." Asali uwezo wake wa kupandisha sukari na sukari kavu ya mezani vinaendana. Yaani hebu ukichukua gramu 100 ya asali ukapima uwezo wake wa kupandisha sukari, tunaita glycemic index, ni 58%. Gramu 100 ya sukari kavu uwezo wake wa kupandisha sukari ni 60%. Yaani utofauti wa 2% unataka kuifanya asali kuwa mbadala. Na ukimuuliza mtu kwa nini, anakuambia vigezo ambavyo vinamuumiza kiafya. Kwanza anakuambia ina vitamini kwa wingi. Pili anakuambia asali ni nzuri kwa sababu ni asili. Jamani, vitamini zilizopo katika asali tunaweza kuzipata kwenye mboga za majani zenye kiwango kidogo cha sukari na zina uwezo mkubwa wa kupandisha sukari na hazitakusababisha wewe kupoteza vitamins na madini kupitia kukojoa sana. Kwa hiyo vyakula vyote ambavyo vinaweka sukari yako vizuri vinakuzuia wewe mgonjwa mwenye kisukari usikojoe vitu ambavyo vinaongeza kinga, vitu ambavyo vinakupigania wewe usipatwe na maradhi. Hakuna mgonjwa wa kisukari ambaye huwa anafariki kwa sukari kupanda sana. Wengi kinachowatoa duniani ni maradhi yanayokuja baada ya kinga ya mwili kudhoofika. Unapata kidonda hakiponi, kile kidonda kinapata maambukizi, maambukizi yanasambaa mwili mzima, unapata mauti. Unapata maradhi tu ma UTI ya mara kwa mara. Ukipata UTI kali, kinachofanyika ni nini? Sukari inapanda. Sukari ikipanda inakudhuru kichwani, unapigwa stroke, unapigwa pressure yako inapanda na nini. Kwa hiyo unajikuta kwamba kinachomsababishia mgonjwa wa kisukari mauti ni maradhi yanayotokana na kinga ya mwili kudhoofika. Sasa tunatakiwa tupambane tuhakikisha kwamba mwili wako unabaki na utajiri mkubwa wa vitamins na madini. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatekeleza sayansi ya mapishi, baada ya kuwaondoa maadui, yani vyakula ambavyo si rafiki, tutaanza kulikarabati gofu ambalo tumeachiwa na ugonjwa wa kisukari. Gofu.
Kwa hiyo wewe hapo tutakapo una gofu, tutaanza kulikarabati vizuri kwa kukupa vyakula ambavyo vina virutubisho vingi, kwa kukupa vyakula ambavyo vina mpangilio sahihi, usipoteze vitamins na madini kwa wingi. Nimeongea sana kuhusu vitamin na madini kwa sababu ni upotoshaji mkubwa sana. Mfano mwingine kwamba mtu unakuta anatengeneza juisi ya carrot au ya beetroot. Carrot na beetroot ni starch vegetable, wewe unatengeneza juisi. Juisi hiyo inaenda kupandisha sukari yako. Wewe unasema nataka niongeze nuru ya macho. Kile unachokitafuta kwenye carrot unaweza ukakipata kwenye yai. Kile unachokitafuta kwenye carrot unaweza ukakipata kwenye vyakula vingine ambavyo viko rich in carotenoids.